Mlango wa 13 wa kitabu cha Matayo sehemu ya pili, kichwa cha somo la leo kinasema mfano wa mbegu za kondeni. Unaweza ukasema pia mfano wa magugu ya kondeni. Ndivyo Biblia inavyosema. Sehemu nyingine hapaita mfano wa mbegu za kondeni, ikimaanisha zile mbegu njema. Na sehemu nyingine anaonyesha kwamba ndani ya zile mbegu njema pia kulikuwa kuna magugu, lakini vyote vilikuwa kondeni au ni kama shambani tuseme. Hii ni sehemu ya pili kama tulivyosema ya kitabu cha Matayo, Injili ya Matayo mlango wa 13. Tumesomewa kuanzia mstari ule wa 24 mpaka mstari ule wa 43. Kwa wastani kama mistari 20 hivi. Wiki iliyopita tulianza mlango wa 13 na tulisoma sehemu ya kwanza, nikukumbusha tu kidogo sana, sitarudia somo lote kwa vote vile. Lakini tuliona mfano wa mpanzi, tukaona mifano mpanzi alipanda mbegu za aina nne. Mbegu za kwanza zilizoanguka njiani hazikuwahi kuota, hizo ni watu ambao husikia neno la Mungu alafu wasilipokee kwa vyote vile na lisiwafae, maanake hao hawaokolewi. Na Biblia inasema dunia imejawa na watu wasiookolewa. Kwa vyote vile uwezo kusema tena kinyume na hapo. Na tukaona pia mfano wa mbegu zilizoanguka kwenye sehemu sio na udongo yenye miamba miamba na nini, zikaota kidogo, hawa watu wakaokoka. Maana yake unakuota maana yake ndiko kama kuzaliwa kwa kitu. Kuna mmea umezaliwa, ndio kuzaliwa. Lakini hawana mizizi, hawasomi neno la Mungu. Hiyo ni sehemu kubwa ya Wakristo wale. Na sio kubwa sana, lakini ni sehemu kubwa ya Kristo ambao anaishia tu kumwamini Kristo, na wakati mwingine wanamuimba mdomoni, wanamsema sana, wanafanya nini, lakini hawajui chochote, na akija kila aina ya uongo anaipata na inamdanganya. Na hao watu maisha yao karibu yote humfanyia kazi shetani kuliko kumfanyia Mungu. Nani ananielewa? Kwa sababu kama mienendo yetu ina ya watu wa namna hiyo ni Wakristo. Labda na sisi kwa sehemu kuna sehemu tunakuwa hivyo. Kama mienendo yetu inakuwa inafanana na ya duniani na watu wa dunia na ya shetani, hata kule wokovu wako ni ule msemo anaosema kwenye ni neno linalosema kwenye kitabu cha Yakobo, anasema imani bila matendo imekufa. Unakuwa ni kama, yani picha yake ni kama umekufa, huna unachosaidia. Kwa lugha nyingine unakuwa unafanya upande wa pili. Na tukaona kundi la tatu na Yesu ndiye alikuwa anafafanua, lilikuwa ni mbegu zilizoanguka kwenye miiba. Miiba, na hao ni watu wengi sana, watu ambao wanaipokea neno la Mungu lakini husongwa na mambo ya dunia hii. Watasongwa na kazi zao, watasongwa na nasa, watasongwa na elimu, watasongwa na kila kitu, kila kitu. Na ni sehemu kubwa kabisa ya Ukristo wale. Na Yesu hakuiweka kwenye Biblia kwa bahati mbaya, wala hakuiweka tu ili kusudi ijaze Biblia, pana alikuwa anajaribu kufundisha ili kusudi tujue hilo na tuepuke. Na kulikuwa kuna kundi la mwisho ambalo ni na watu mbegu zilizoanguka katika udongo mzuri zikazaa nyingine 100, nyingine 60, nyingine 30, zikazaa kwa namna tofauti tofauti. Hao ni watu ambao, na hizo mbegu mara nyingi sio nyingi hata katika maisha ya kawaida. Mbegu nyingi huwa hazizai. Mbegu nyingi zinaliwa, chache ndo zinazaa, zinarudi shambani kuzalisha nyingine. Ndivyo na Wakristo walivyo. Hao ndio watu ambao sasa wanakuwa Wakristo wanaomfuata Kristo, wanasikia neno la Mungu, wanazaa mbegu, wanazaa Wakristo wengine. Hakuna Mkristo anaweza kuzaliwa katika ufalme wa Mungu bila kuzaliwa na Mkristo mwingine. Lazima Mkristo ashiriki. Kwa mfano kama jana tulikuwa kwenye kupeleka injili. Wale ambao tuliwahubiri huko kwenye majumba yao sehemu popote walipokuwa, wakalikiri jina la Yesu Kristo, hiyo ndio kuzaa mbegu nyingine. Sio wengi wanaweza kufanya kazi kama hii. Leo sasa tunaangalia sasa mfano wa pili na mifano mingine midogo miwili ambayo itaungana na hiyo, unaoitwa mfano wa mbegu za kondeni au mfano wa magugu ya kondeni. Tusome kuanzia ule mstari wa 24. Anasema mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu?
Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Kuna mfano mingine ya mbegu ya haradari tutaiona baadaye, na mfano, na tulishaona kwamba Biblia ya Kiswahili inaita mifano, lakini kimsingi ni mafumbo. Ni mafumbo, na alisema lengo la kutumia hiyo inaitwa mifano sio kwamba watu waelewe, kimsingi ni watu wasielewe. Alisema tuliona kwenye mlango kwenye somo la wiki iliyopita. Na ukianzia mstari wa 36, kwa hiyo tumeona kwenye hicho kipande kinachoanzia mstari wa 24 mpaka mstari wa 30, anaongelea mtu aliyeenda akapanda mbegu shambani mwake kwenye konde lake nzuri bila matatizo. Baada ya muda zile mbegu zilipoanza kuota ikaonekana kuna na magugu nayo yanaota sambamba nayo. Sasa wanakuja wafanyakazi, wanakuja watumishi wake. Twendeni tukang'oe ili kusudi magugu yasije yakaharibu mazao, yani mazao yaweze kukua vizuri bila shida. Mwenye shamba akasema hapana. Yaacheni vyote pamoja mle shambani. Magugu yaendelee na ngano ziendelee pamoja. Ni somo ambalo kidogo ni kama la ajabu kidogo, au nyewe mnaonaje? Yaani fulani ni ajabu kidogo kwamba ni nani ambaye huwa analima shamba asipalilie? Kwa kawaida unatakiwa upalilie, usipopalilia huvuni. Lakini tunaona huu mfano palizi haitakiwi. Yacheni magugu naye yaendelee. Na anaendelea mstari ule wa 36, tutakuja kuona maana yake. Mstari wa 36 anasema hivi: kisha Yesu akawaaga makutano akawaambia, akaingia nyumbani, wanafunzi wake wakamwambia, wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Unaona kwamba ilikuwa ni fumbo, bila Yesu kufafanua walikuwa hawajui hasa alikuwa anamaanisha nini. Angalia ufafanuzi anaotoa Yesu. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu huu kuna wana wa ufalme na wana wa yule mwovu. Kuna wana wa shetani na wana wa Mungu. Kazi ya kanisa ni kuongeza uzao wa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni somo ambalo kwa Mkristo ni wana ambaye kidogo anasoma soma Biblia, sio kazi ngumu kuelewa. Wana wa Mungu ni watu ambao wameitwa kwa jina la Yesu Kristo, wamemwamini Yesu, wameokolewa. Kuwa mwana wa Mungu ndiko kuokoka. Sasa kuwa mwana wa Mungu sio kwenda kanisani. Kwa sababu Yesu alisema alisema siku ya hukumu mtashangaa, ukisoma kwenye Luka 13 anasema wana wa ufalme, wale ambao walikuwa wanaonekana ndio wana wa Mungu, watatupwa nje na watu wa mbali ambao walikuwa sio wa kanisani, watu ambao hawakutegemea kwamba wana uhusiano na Mungu wote ule, watakuja watakusanyika katika ufalme pamoja na Isaka na Ibrahimu na Yakobo. Kwa lugha nyingine kuna watu ambao sasa unaweza kusema sasa je, mimi niko upande gani? Wana wa ufalme na wana wa yule mwovu sio fumbo, sio kitendawili. Mtu ambaye anaenda mbinguni kwa kweli kama amesoma maneno ya Mungu akafunuliwa kidogo tu. Hili sio somo ambalo unatakiwa uwe umesoma sana ujue kweli ya Mungu usome, hapana. Mtu kujua kwamba anaenda mbinguni sio kazi ngumu sana. Hapana. Mtu anaenda mbinguni, Biblia inasema ni kwa kumwamini Yesu Kristo na kulikiri jina la Yesu Kristo. Sio vitu vikubwa, sio kusema kwamba labda umetenda matendo makubwa kiasi gani, hapana. Sasa lakini kuna watu ambao sio wana ambao wanaenda katika ufalme wa giza.
Katika ufalme wa giza. Ilikuwa ni ufafanuzi wa maandiko tuliyosoma. Lakini twende kuangalia katika maana yake kila siku. Yaani maana yake katika maisha yako wewe ulioko hapa na ya Mkristo kwa ujumla wake. Hoja ya kwanza inatuambia kwamba kuna mbegu, kuna na magugu. Kuna mbegu, kuna na magugu. Na hukumu inakuja. Hukumu inakuja. Leo hii ukienda katika huduma za kiimani za kwenye makanisa na nini, habari za hukumu ya Mungu na nini, hivyo vitu ni kama vimepitwa na wakati. Havivutii, haviongelewi, watu wanaenda kutafuta baraka, sijui za kazi, sijui kuona miujiza watu wanapofufuliwa, sijui uponyaji na nini. Wanashughulika na vitu vya mwili huu unaoharibika. Lakini lazima tukumbuke kwamba tunaposoma neno, sisi tunasoma Biblia yote bila kuchagua. Leo tuko mlango wa 13, nyuma tulikuwa mlango wa 12, wa 11 na kuendelea na vitabu vingi vingine. Kwa hiyo tunapofika pale kilichoko pale tunakisoma. Leo tuko tunaambiwa kwamba kuna hukumu inakuja. Hatuwezi kuacha kusema hicho kitu. Watu leo hii tuko katika kipindi kigumu sana. Ukristo umeamua kujiita jina la Ukristo, makanisa yanajiita Wakristo, lakini hayataki kugusa mambo ya Mungu kwenye maelekezo ya Mungu, kwenye neno la Mungu. Na huo ndio unavutia watu wengi. Ndicho watu wanachotaka kusikia. Sasa huko ni kujidanganya. Huko ni kujidanganya. Lazima tukumbushane pia kwamba kuna hukumu. Bado kuna hukumu. Hem tusome mstari wa 40 mpaka 43 anasema hivi. Basi kama vile magugu ya kusanywavyo na kuchoma motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Kuna kuchoma. Neno kama hili ukilisikia watu wanakimbia mbali kabisa, hawataki kusikia hayo maneno. Lakini sasa hata kama utakimbia kiasi gani, huwezi kukimbia mkono wa Mungu. Yaani Wakristo wakisikia hizi habari wanaona kwamba sio sahihi, hatutakiwi kusikia haya, tunataka tusikie baraka, tusikie mambo mazuri mazuri. Mungu anatoa hizo baraka, zinatoka kwa Mungu huyo huyo pia. Mungu anabariki. Biblia inasema Mungu huinua na Mungu hushusha. Kuna watu ambao watainuliwa. Biblia inasema tusome mstari wa 43 anasema ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Huwezi ukang'aa kama jua kama hukuweza kujua kwamba niko kwenye magugu hayawezi kang'aa kama jua. Magugu hayawezi yakawekwa katika gara la Mungu hata siku moja. Lazima magugu yatupe. Ni mkulima gani ambaye anatunza magugu? Lazima yachome moto na uhakikishe kwamba anachoma ili kusudi asije zile mbegu zisije zikasumbua tena msimu unaokuja. Mungu ataihukumu dunia kwa moto mkali na kuchoma hii ya sasa na mbingu zitaondolewa. Ili kusudi katika mbingu mpya na nchi mpya kusije kukawepo na viashiria hivi vya nyuma vilivyoharibu nchi ya kwanza. Lazima afute kabisa kabisa. Sasa katika kufuta lazima kuumiza. Lakini mlango wa wokovu uko wazi. Katika vitu vya bure kabisa kwa mwanadamu Mungu alichompa. Cha kwanza kabisa ni wokovu. Wokovu ni bure, hauna gharama, hauna bei, hauna chochote. Anasema mwenye kiu aje anywe. Maji yapo. Swala ni kujua je nina kiu? Ni hilo. Lakini pamoja na hayo, namba kubwa ya wanadamu, asilimia kubwa. Mtu mmoja akamuuliza anasema Bwana, Luka 13. Je, watu wachache ndio wanaookolewa? Akasema ndio. Sasa sura kama hii, sehemu hii ya maandiko, utahubiri nini zaidi ya hii? Utahubiri kitu gani? Kwamba wokovu ni bure, haulipiwi. Leo hii watu wanataka Ukristo ambao ni wa kulipia. Kweli. Paulo anafika sehemu fulani kwenye Wakorintho wa pili, anawaambia anasema mimi kosa nililolifanya ninyi kwenu wa Korinto. Na alikuwa ni kama alikuwa na wakejeli fulani au ana.
Anasema kosa nililofanya kwamba niliwahubiri injili bure isiyo na gharama. Yaani sikujiinua na kuwatoza fedha na kuambia wewe lete na kuwapa viwango vya kuja kunihudumia. Anasema ndilo kosa langu. Anasema mnisamee hilo kosa. Leo hii watu wanataka injili ya kununua, ya kulipia. Mungu anasema hapana, mimi hivyo vitu sitaki. Nataka wokovu bure. Anasema mmeokolewa kwa neema. Waefeso 5:20, Waefeso 2:8 na 9 anasema hivi. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani wala si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Mungu anataka tuokolewe bila. Hivi ukichukua sanamu lako ukalichonga zuri, mwingine akachonga baya, ukaliweka kanisani kwako, ukawa na hutajisifu kwa sababu ulichonga zuri kuliko la mwenzako. Ukaenda ukanunua rozari labda ya labda sijui bei zake. Labda ukalinunua la kuchonga nalo. Tafuta kwenye Biblia hii. Hakuna kitu kinaitwa rozari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukienda kwa Wahindu na Waislamu na nini, watu wasio na Yesu Kristo wana marozari yao mengi tu wanayasoma, kutana nao barabarani wanatembea naye. Kwa hiyo ni wanadamu tu anaamua. Kwa hiyo mtu anatafuta kitu chake mwenyewe ili kusudi kimsaidie kumuokoa aweze kujisifu kwacho. Mungu anasema hapana, mimi nataka wokovu uwe wa bure ili yani utoke kwangu usitoke kwenu, kusudi asije akatokea mtu akajisifu. Na ogopa ukiwa na mtu ambaye anataka wewe ni kiongozi, akawa kuna mtu ambaye anataka kujisifu, ile sehemu ya ule uongozi hautasimama. Kwa sababu kuna mtu anataka kuja na haki yake. Mungu anasema nataka watu waingie kwa haki yangu mwenyewe. Kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo, sina haja kwenda huko mlango wa 20 mstari wa 11 na kuendelea. Biblia inasema Mungu ataleta kiti kikubwa cheupe, ataketi na kuhukumu wafu wote. Wafu, anasema bahari itatupa watu, kila sehemu roho ya mwanadamu ilipo italetwa pale. Anasema huo ndio ufufuo wa pili wa hukumu. Ufufuo wa kwanza utakuwa watu wamefufuliwa katika Kristo katika Ufunuo mlango wa 19 mstari wa 4 utakuwa umeshatanguliwa. Wa kuingia katika utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Maneno kama haya, hiyo ndio kweli imeandikwa kwenye Biblia. Sasa tuna faida gani ya kuwa na Biblia alafu isitufundishe kweli? Yesu anasema nanyi mtajua kweli na hiyo kweli tutafanya huru. Kwa hiyo ujumbe tunaopata ni kwamba kulingana na Kristo sehemu ya maandiko anasema kutakuwa na hukumu. Jamani hukumu inakuja dunia. Na tusome kutoka katika kitabu cha Petro. Tusome sehemu wakati mwingine wanadamu ni umsani kwa sikuandaa, lakini ngoja niuongeze. Naamini nitapata muda wa kulipia kwa sababu nimeongeza vitu ambavyo kwa nimepanga. Tena kwenye Petro wa kwanza 4:17 anasema hivi. Petro wa kwanza 4:17 anasema hivi. Sema kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Mungu anasema pia na ndani ya nyumba ya Mungu utakuwa na hukumu. Na anasema ndipo utakapoanzia. Maneno kama haya Wakristo hawataki kuyasikia. Hawataki kabisa. Wanataka kwenda kuambiwa injili nani baraka feki, uongo feki, maisha ya Ukristo. Leo hii mazao la Ukristo, haya maneno nitayarudia kwa sababu yapo kila siku, yapo kila siku, yapo kila siku. Leo hii zao la Ukristo ni ushoga ndani ya mataifa ya Kikristo. Ndani ya makanisa ndio kuna ushoga umezidi. Ndio kuna uasherati na uchafu. Ndio wavauchi wanakaa kwenye Ukristo. Ndio taswira ya Ukristo, ndio wararushwa, ndio kila kitu. Hivyo vitu Mungu ataviacha asivihukumu? Unajua kuna hukumu za aina mbili. Kuna hukumu nyingi za Mungu kimsingi. Mungu hukumu za tunaposema hukumu, naomba nifafanue kidogo. Mara nyingi Biblia inaposema hukumu inamaanisha ile hukumu kuu ya mwisho ya kusema ni nani anaenda mbinguni, nani anaenda moto. Lakini katikati humu kuna hukumu nyingine za Mungu. Kwa hivyo Mungu huhukumu mataifa kwa vita, huhukumu mataifa kwa njaa, huhukumu mataifa kwa kukosa uzao, huhukumu. Sisi tuko tunasoma kitabu cha siku za Alhamisi au katikati ya wiki tumekuwa tunasoma kitabu cha Isaya. Mwanzoni mwa Isaya zile sura 6 za kwanza, actually sura 5, anaongelea hukumu ya Mungu juu ya taifa lililomwacha Mungu.
Ambapo watu watakuwa na viburi, watu watakuwa hawana amani, wanachukiana. Hebu niangalizieni ndugu zangu mnaofuatilia ulimwengu. Hebu angalia amani wanandoa wanaouana leo. Ni kitu cha kawaida hicho? Hapana. Ni sio kitu cha kawaida. Na sio mapenzi ya Mungu. Mungu ameumba hii dunia katika wema wote, katika utakatifu wote. Sasa unajiuliza, na hili ni somo nadhani itahubiriwa tutakapokuwa tunasoma kitabu cha tutakapokuwa tunasoma mlango wa ngapi utakuwa mlango wa 4. Yes, mlango wa 4 kitabu cha Isaya. Tutagusa hiyo kitu, lakini wewe nitangulia kugusa kwa sababu ni mambo yale. Mungu katika vitu ambavyo Mungu alikuwa amevitengeneza viwe furaha ya wanadamu, viwe kama thawabu kwa wanadamu, ni habari ya ndoa na familia. Ilikuwa ni vitu ambavyo Mungu amevitengeneza kwa wema wote. Na nitaihubiri siku hiyo, lakini leo napitia tu juu kidogo kidogo, sitaenda nayo kwa sababu sio sehemu. Lakini leo hii niko naongelea hiyo hali ya hukumu. Leo hii kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiumba kiwe ndo kizuri, kiwe ndo thawabu kwa wanadamu, sasa hivi ndo kimekuwa shubiri. Ndiyo sio? Hiyo ni sehemu ya hukumu. Ni sehemu ya hukumu ya Mungu hiyo. Ni hukumu. Ndiyo anasema wakati umefika wa hukumu ya Mungu kuanza katika nyumba yake. Anasema sasa hizi ndio hukumu ndogo ndogo, magonjwa, vita na njaa na nini. Sasa akisha kuja kwenye ile hukumu kuu ya dunia ya kutupa watu katika jehanamu, hali hiyo itakuwaje? Ndio Mungu anasema. Sasa wewe nakwambia wewe unayenifuatilia kutokea mbali na ulioko hapa. Tuna jukumu la kubeba kweli ya Mungu. Kuwajulisha wengine na kuwapokea. Neno la Mungu halikai kwenye makaratasi. Neno la Mungu halikai kwenye Biblia. Neno la Mungu hukaa katika mioyo ya watu wa Mungu. Na ikatoka kwenye mioyo ikaenda kwenye miili ikatenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana neno la Mungu litufundishe kunena ilivyo sawa sawa. Neno la Mungu litufundishe kuwaza ilivyo sawa sawa. Neno la Mungu litufundishe kuwa na nia njema. Neno la Mungu litufundishe uvumilivu. Neno la Mungu litufundishe kuchukuliana na watu wabaya vile vile. Mtu anaweza kaja kufanya kitu kiovu kabisa. Leo hii ikitokea labda ametokea mwanamke ameenda amepiga chakula labda hakikuiva, wanaweza kupigana ngumi mpaka wakauana. Kitu kama hicho kidogo. Je, ungeamua kusema nitafunga usiku wote? Kufunga ni kosa. Lakini haviko kwa wana. Sasa mtu amehubiriwa mambo ya siji baraka, siji vitu gani, kujitambua, kujipenda, Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako. Leo watu wanafundishwa kujipenda. Utajipendaje wewe mwanadamu? Mungu ndiye anakupenda wewe. Ukijipenda utajipenda kidogo. Mungu mruhusu Mungu akupende. Huwezi ukajipenda na Mungu akakupenda hata siku moja. Tuko wote? Kwa hiyo tunaona kwamba twende kwenye hoja ya pili. Hoja ya kwanza tunaona kwamba katika mfano wa magugu ya kondeni, mbegu za kondeni, hoja ya kwanza inatuambia kwamba kuna hukumu inakuja. Kwa sababu Yesu Kristo amesema kwenye misali, kwenye huo mstari, hiyo mistari ya 40 40 mpaka mwisho wa sehemu ya maandiko ya leo. So wiki ijayo tuendelee mlango wa 13 mstari wa 44 ndio tutaanzia pale. Hoja ya pili inasema adui hufanya kazi gizani. Adui hufanya kazi gizani. Tusome mstari ule wa 25 anasema hivi. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Unajua ujumbe wake ni nini? Ujumbe wake ni kwamba adui anapofanya kazi, na hapa siongelea adui yako wewe. Wewe una adui. Adui mbaya ni adui wa Mungu. Adui mbaya ni adui wa Mungu.
Biblia inasema wapendeni adui zenu. Mungu anataka tupende adui zetu. Lakini Mungu leo hii watu wanachukia adui zao, wanawapenda adui za Mungu. Wanawapenda manabii wa uongo. Wanawapenda watu wanaohubiri injili za uongo, wanaoharibu kila kitu, lakini wao wanakuwa na adui zake kwa sababu tu hawasalimiani. Mungu anasema pana, ni kinyume. Jamani, tuijue kweli. Tuijue kweli. Na adui mkuu ndo shetani, ndiye anayesema. Biblia inasema adui shetani ni mungu wa dunia hii. Ndiye anayeseti agenda, kanuni na taratibu na mienendo ya ulimwengu huu. Leo hii uvaaji wa dunia unatengenezwa, unapangwa na wale wanaoita macelebrity. Wakianzisha siketi wanaume wavae, wanaume wanafuata. Kwa sababu mwenye mamlaka ndiye ya dunia hii. Ni mpaka Yesu alisema ufalme wangu sio wa dunia hii. Ufalme wa Yesu Kristo uko mioyoni mwa watu. Lakini katika mienendo ya duniani nje ya mioyo ya watu wa Mungu waliomwamini Yesu Kristo, ufalme huu ni wa shetani. Yesu ndiye alisema ufalme wangu sio wa dunia hii. Watu wanakuambia hapana, haiwezekani. Kwa hiyo basi unamfanya Yesu Kristo mwongo. Mungu anamwambia anasema alikuwa anajibizana na alikuwa anaulizwa maswali na Pilato. Anasema wewe ndio mfalme, anasema mimi ufalme wangu sio wa dunia hii. Leo hii watu hawataki kusikia neno kama hili. Ufalme wa Yesu na basi unamfanya Yesu Kristo mwongo kwa sababu anasema yeye sio mfalme wa dunia hii. Ndiyo ni mfalme wa mbingu na dunia, lakini hii dunia imepangishwa kwa shetani. Na Mkristo ambaye amekaa kanisani miaka 20, neno kama hili linamkwaza kwa sababu hajawahi kusoma Yohana 14:30, hajawahi kusoma Yohana 16:31, hajawahi kusoma Wakorintho wa pili 4:4, hajawahi kusoma kila sehemu, hajawahi kusikia hata Yesu akisema mimi sio mfalme wa dunia hii. Hajawahi kusikia. Yeye anajua tu Yesu atawale, atawale, atawale. Ndiye anatawala, lakini ni mpaka atakapokuwa amesha wakanyaga adui zake ndipo atamrudishia Baba ufalme. Kwa hiyo lazima tujue tunaishi katika ulimwengu uliochafuka kiasi gani. Adui anafanya kazi wakati wa giza. Na giza hatuongelei giza la usiku. Giza la usiku ni sawa. Nalo adui anafanya kazi usiku ndio. Lakini giza baya ni giza la kiroho. Sehemu ambapo hakuna kweli ya Mungu, sehemu ambapo watu wanakusanyika kanisani wanaangalia majengo, mavazi mazuri, ngoma nzuri, vinanda vizuri, sura nzuri, waliosuka vizuri, hivyo vitu vyote na baraka zote na nini. Lakini kweli ya Mungu haipo. Hapo ni gizani hapo. Na sasa hivi kuna makanisa mengine unaenda unakuta wanafunga milango, wanaweka zile taa za disco lights. Watu wanakuambia wanajisikia vizuri, giza giza. Ile ni giza la macho ya nyama, lakini ni taswira ya giza la rohoni pia. Tunasikia maneno. Ndio hivyo. Na shetani sio rafiki wa mwanadamu. Yesu aliwaambia kina Petro akasema, Petro, shetani ametaka awapepete kama ngano. Shetani anamtafuta na alikuwa hana shida na Mafarisayo, alishamaliza. Alikuwa anashughulika na kina Petro wenye nuru ya Kristo. Eva alidanganywa akiwa macho kimwili. Tena walikuwa wanajadiliana. Lakini ndipo upenyo kabisa wa dhambi kuingia duniani. Biblia inasema mwanamke alidanganywa akawa katika hali ya kukosa kabisa. Soma katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza mlango wa pili. Lakini alikuwa macho. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba wakati mwingine wakasikia kesheni wanalala macho kabisa mpaka asubuhi. Ni kujidanganya kule. Kukesha kuzito. Kanuni ya Mungu ni kwamba asilimia karibu 90 ya mambo ya Mungu huwa yako kiroho. Asilimia ndogo kabisa 10 ndio yanaweza kaenda kimwili.
Lakini na mwilini nako ni kwa Mungu, kwani mwili hakuumba Mungu? Ukifika usiku saa 8 ukagutuka ukawa umetoka kwenye usingizi, tumia dakika 2-3 muombe Mungu. Unaweza kusema maana yake ni kwamba uko macho kimwili usiku, lakini zaidi sana uko macho kiroho kwa jinsi ya yale maombi. Watu huabudu masanamu wakiwa macho. Kwa hiyo Mungu hana shida. Vitu vinavyofanya watu wapotee wawe gizani sio kwa sababu ya giza la usiku lile. Basi hapana. Ni matendo ya giza ya rohoni, ibada za sanamu, kusema uongo, kuangalia vitu vichafu, yani vile vitu vya dhambi hufanyika wakati watu. Unaposema sasa tuko tunaangalia kipengele, tuko tunajibu mstari unaosema adui alisubiri watu walipolala. Watu walipolala adui ndipo alifanya nini? Alikuja kufanya nini? Kupanda mbegu chafu. Adui watu walipokuwa wamelala. Kwa hiyo lazima tuwe makini tuangalie kwamba Mungu anapoongelea giza, haongelei ile giza la usiku. Anaposema watu walipolala, hana maana kwamba usilale usingizi. Piga usingizi wako vizuri. Wewe nikwambie mtu anayelala vizuri ni mtu ambaye usiku kabla ya kulala wamekaa na nyumba yake. Vyote vile mara nyingi watu wanakaa na watu nyumbani. Chukua sura ya kitabu kubwa. Kama ni uko mlango wa kwanza, nenda mlango wa pili, wa tatu, wa nne. Soma lile neno, litafakari. Liamini, likubali. Nenda kalale usingizi. Hapo hauko kwenye giza, uko kwenye nuru. Lakini hata ukisema kwamba nitalala mpaka asubuhi. Amini nitakaa macho mpaka asubuhi. Lakini huna nuru ya Kristo katika moyo wako, huko gizani vile vile. Watu walipolala hakuwa anamaanisha kwamba watu walio nani anaelewa? Nataka hiyo hoja ieleweke. Kwa sababu tukiondoka bila kuelewa hiyo, tutaendelea kudanganywa tena. Watu walipolala Mungu hana maana. Leo hii watu wa Kristo wasiosoma Biblia wanaweza kasoma hii mistari kesho wasisinzie mpaka asubuhi. Eti kwa vile wanataka watu walipolala mbegu zisifanye nini? Mbegu za magugu zisipandwe. Hapana. Mungu, nimetoa mfano Eva alidanganywa akiwa macho. Sawa. Wahubiri wa uongo huhubiri watu wakiwa macho tena wakiwa wanawashangilia na hela huwa wanawapelekea madhabahuni. Ukiona kuna mtu, ngoja nitangaze hukumu juu ya dunia. Nisamehe. Maana nafanya kazi ya Kristo, eh? Sawa. Ukiona uko kwenye kanisa ambalo mna Biblia hii hapa yoyote hii. Hamsomi sura zote kwa sura ya kwanza mpaka ya mwisho ya Biblia, kitabu cha kwanza mpaka cha mwisho. Hata kama mnasema mna maandiko, ujue mnajidanganya. Ujue mnajidanganya. Kama kuna kitabu huwa hamsomi au hamna utaratibu wa kuisoma kitabu chote, labda mna mistari mmenyofoa kwenye Zaburi, kwenye sehemu nyingi nyingi tu kama imejaa tu kichwani mingi, lakini kuna sehemu huwa hamsomi. Kuna sehemu huwa hamsomi, ujue kwamba uko kwenye njia ya uongo. Uko kwenye njia ya uongo. Sina maana kwamba hujaokoka, hapana. Unajua mpinga Kristo Biblia inasema atakuwa ana nia ya kuwadanganya hata wateule. Hata wateule. Wateule wengi, watu waliookoka, mteule ni mtu aliyeokoka, watamfuata watadanganywa na mpinga Kristo. Lakini kama aliokoka kweli hata maabudu, kwa sababu akifika sehemu ya kwanza kumwabudu mpinga Kristo baada ya Kristo, hapo Roho wa Mungu atang'aa, atampa nuru. Lakini kule kudanganywa na mbinu mbinu zake na nini na nini ni kitu ambacho kitawapata wengi. Nani ananielewa? Watu walipolala adui ndipo alikuja akapanda magugu. Nani yuko tayari nyumba yake, nyumbani kwake kusipandwe magugu? Kwa sababu adui usifikiri kwamba anaenda kupanda sehemu nyingine. Ni nyumbani kwako. Adui ana uwezo wa kupanda magugu ndani ya mabinti zako siku akiolewa wakazaa wakatengeneza familia ya magugu.
Anaweza akapanda ndani ya vijana wako ukajikuta una watoto ambao ni magugu, wanaenda kutengeneza familia za magugu. Kwa sababu adui alishapanda. Usipopanda neno la Mungu, adui atapanda magugu. Hakuna jinsi. Biblia inasema katika Zaburi ya 119, neno lako ni taa ya njia zangu, ni nuru, ni taa ya miguu yangu, ni nuru ya njia zangu. Unaweza kusema maana yake ni tuko tunaangalia adui anakuja wakati watu wamelala. Maana yake ni wakati hawaoni. Hakuna nuru hapo. Kwa sababu Yesu alimuuliza akasema, okay, imekuwaje kwenye shamba lako ulipanda mbegu nzuri? Huko ulipanda maombi, ulipanda sala, ulipanda neno la Mungu, ulipanda vitu vizuri. Sasa inakuwaje? Sasa hivi kuna mashoga ndani ya kanisa lako. Si ulipanda Roho Mtakatifu kwenye kanisa lako eh? Mbona kuna mashoga sasa? Kanisa linaendeshwa na walevi. Wakimaliza kulewa Jumatatu mpaka Jumapili wanakuja wanavaa makanzu wanaanza kwa Bwana awabariki. Wameshinda kwenye malevi, ulevi wanatapika. Hem, tusome kitabu cha Isaya mlango wa 56. Kuna mistari mikali kidogo pale. Jamani, wakati mwingine unajua giza halikemewi kwa maneno matamu. Nani ananielewa? Na dhambi hazikemewi kwa maneno matamu. Dhambi na giza na uchafu hukemewa kwa neno la Mungu, tena wakati mwingine korofi kidogo. Hebu soma, sikiliza Isaya mlango wa 56 mstari wa 10. Tutafika huko miaka mingi, mwakani labda, muda ujao mlango wa 56. Lakini uzuri kitabu tunakisoma mara ya pili. Isaya 56:10 anasema hivi. Soma, sikiliza maneno. Walinzi wake ni vipofu. Vipofu, kukiwa kuna kipofu, adui anaweza akapanda magugu, hatapanda wakati kuna vipofu wanalinda. Atapanda vizuri. Hebu sikiliza. Walinzi wake ni vipofu. Wote pia hawana maarifa. Mtu asiyekuwa na maarifa anaweza akawa kikwazo kwa adui. Wote ni mbwa walio bubu. Hawezi akakemea, bubu hasemi. Leo hii kwenye madhabahu kumejawa mabubu wasioweza kusema neno la Mungu. Sio hapa lakini. Maadamu bado ninanena, nitanena maneno ya Mungu. Sitakuwa bubu. Mimi nawasomea ameandikwa na Mungu. Mimi si haya maneno sio ya kwangu. Nasoma kwenye kitabu. Anasema hivi, hawawezi kulia. Kulia sio kusema kama mtoto mdogo anavyolia, hapana, ni kupiga kelele. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Hii ni taswira ya usingizi, watu walipolala usingizini. Sasa ngoja usikie hawa ni watu gani. Anaendelea mstari wa 11. Naamu, mbwa hao wanachoyo sana. Hawa watu mbali na kwamba wanalalalala pia ni wanachoyo. By the way, mtu mwenye asili ya choyo hawezi akapona vitu vingine vibaya. Choyo, tamaa. Wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Hawa watu yani ukiwalisha wanaendelea kutaka kula. Sikiliza maana yake. Na hao ni wachungaji. Kawasema hafichi. Bwana akubariki sana. Ndo hao. Anasema ni wachungaji. Na anawaeleza ni wachungaji wa namna gani. Wasioweza kufahamu neno. Hawa watu hawana Biblia hao. Na ndipo usingizi. Ndipo giza, ndipo adui anapanda mbegu. Leo hii adui amepanda mbegu. Hakuna sehemu iliyopandwa mbegu za magugu ya kondeni kama makanisani. Unaweza kusema sasa utawafanyaje? Sitawafanya chochote. Mimi nahusikaje? Mimi ni nani? Mimi ni mnyoo. Daudi anasema na mimi. Lakini mwenye mamlaka yake, mwenye maneno yake hata lala wala hata sinzia mpaka atakapoitimiza hukumu yake. Simameni katika haki. Penda kweli ya Mungu. Penda neno la Mungu. Pasipokuwa na Kanisa ambalo halisomi kitabu kama cha Isaya, hakisomi Yeremia, makemeo yaliyoko humo, hasomi nini? Wao wanaenda tu wananyofoa maneno matamu matamu, sijui Zaburi 2, Zaburi ya 23, sijui vitu gani. Hawa ndio ambao wanaruhusu adui anapanda mbegu za magugu. Shamba linajawa na magugu. Leo kanisani, leo hii angalia wanawali mabinti wa Kikristo na vijana wao wa viduku vyao. Hebu nende kaweke kwenye ndoa wazae familia uone. Vile viduku vya makanisani. Yaani sasa hivi Ukristo unapimwa kwa mtu kuweza kuvaa kashati kanako mbana na kasuruali kanako mbana na akachonga na kao na akatengeneza manywele akasimama akafika huko juu akaanza kusema Bwana Yesu asifiwe, akaanza kutembea kama wanawake. Tuvulana tuko CA sijui tuna na kwanza tuimba Bwana hata nionekania, anatikisa tikisa. Huyo sio mwanaume huyo. Hatari. Mwanaume lazima avae diria haki, apambane. Aongee kama Yeremia, aongee kama Yesu Kristo. Ndio mwanaume. Hii wanaume wa leo ni wanaume suruali. Na leo hii adui mkubwa kabisa wa Ukristo ni wanaume. Kabisa. Ni wanaume. Wakianza na hawa wachungaji ambao wanawasema hawawezi kulia, huota ndoto, hupenda usingizi, na mbwa hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wameanguka upande. Wamedondoka pembeni. Wazifuate njia zao wenyewe. Leo makanisa yanafuata njia zao wenyewe. Niko nafundisha sehemu ya maandiko ya Matayo mlango wa 13 inayosema mbegu njema alizopanda Mungu halafu zikawa na magugu ndani yake. Huwezi ukahubiri sehemu hii bila kuongelea magugu yaliyomo kwenye makanisa na kwenye Ukristo, ndani ya makanisa na kwenye familia. Sehemu mbili kubwa za kutakiwa kuondoa magugu. Kwenye ndoa na familia, kwenye nyumba za wana wa Mungu, makanisa au watu wa Mungu na kanisani. Na hizo sehemu mbili zikisipokuwa na magugu, na kuhakikishia hata kwenye mamlaka za dunia sehemu mbalimbali kutakuwa hakuna magugu. Hivi una mchungaji ambaye moyoni mwake ni wingi wa fedha na sadaka. Sawa? Na utajiri na umaarufu wa kila namna, unategemea mahakimu watakuwaje? Mapolisi watakuwaje? Walimu, maprofesa wao watakuwaje? Lazima utazaa jamii iliyoharibika, kwa sababu huku ambako anasema ninyi ni nuru ya dunia. Kama nuru imeshakuwa giza, unategemea huku kutawashwa na nini? Jamani, ninahukumiwa kwa kusema haya maneno? Kuna mtu ananihukumu? Naomba tusaidiane kuhubiri kweli. Naomba tusaidiane. Naomba tusaidiane. Na sio mimi nikaangalia kuna mabaptisti kama sisi wanaitwa mabaptisti IFB. Wanahubiri neno la Mungu. Wengi wako Marekani, wengine wachache wachache wako maeneo ya Ulaya hapo. Ukikutana nao ukisikia wanavyokuwa wanahubiri, ni labda Mungu akituma neema watakuja siku moja waone tunavyoendelea. Lakini wanakemea dhambi kuliko sisi tunavyokemea. Wanakemea dhambi kuliko sisi tunavyokemea. Wanapambana na dhambi, wanapambana na giza. Na kukemea dhambi sio kupiga kelele kama, hapana. Ni kujenga kweli ya Mungu mioyoni mwa wanadamu. Maana ni nani ambaye sio mdhambi kwanza? Lakini kuna dhambi za Mungu sana. Dhambi za kwanza ni zile za nafsi ambazo zinapingana. Yaani mtu ambaye kwa mfano mtu ambaye hapendi maneno ya Mungu. Anataka aende kanisani lakini asisikie kweli ya Mungu. Hiyo ni hatari. Na ndicho Mungu anachokisema kuhusu hawa watu. Hem, tuendelee. Biblia inasema muda umeniacha. Okay. Naomba nisome Petro wa pili 1 haraka haraka, yani unajua dunia tunayoishi imepinda.
Kanisa tunakoishi, tunakohubiri kumepinda. Huwezi ukasema kidogo. Hivi mtu kama umeoga umeenda umechafuka sana, utajipitisha maji kidogo na bila sabuni muda dakika mbili huo umetakata. Sehemu nyingine unaweza kulazimika kujisugua mara nne. Tuko katika kipindi ambacho tunatakiwa kusuguliwa. Ndio sababu hata lisali moja tunaohubiri hapa la shule ya Biblia, wakati mwingine unaweza kushindwa kumaliza vile vitu vya msingi kwa sababu tumepinda kila sehemu. Wakati mwingine sio wewe ulioko hapa. Ngoja niwaambie, nyinyi mlioko hapa mnasimama katika kupambana na. Lakini dunia inayowazunguka ni kali, ni chafu. Na wakati mwingine hatufanyi tulivyostahili. Kwa lugha nyingine unamsababisha yule anayekuzunguka akupige, akuzidi nguvu. Haitoshi kuwa na nia ya nzuri kwamba tunataka tumpende Mungu. Hapana, inatakiwa zaidi ya hapo tutende. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili, mlango wa pili mstari wa kwanza anasema hivi. Msikia maneno anasema hivi. Niko naongelea watu walipolala. Sio kwamba ni usingizi wa usiku. Adui hupanda gizani usiku watu wakiwa wamelala. Ni usiku, ni giza la usingizi wa kiroho zaidi. Of course kuna mambo yanafanyika gizani usiku kwenye giza la kawaida hili la macho ya nyama ndio. Lakini sehemu kubwa ni penye giza la kiroho. 90%. Mstari wa kwanza anasema lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu kama kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza. Wataingiza kwa welevu. Hiyo ndio ni mpaka uwe macho kiroho, la sivyo utaingiziwa uongo kwa welevu. Leo hii watu wanaenda makanisani kuhubiriwa amani, mafanikio, utajiri, umaarufu, mavazi, majumba, magari. Hiyo ni huo mstari wa wanapoingia kwa werevu ndo unaeleza haya mambo. Wewe ukiwa pale unadhani kwamba uko unamtumikia Mungu, kumbe uko unatumikia tamaa za shetani. Anawaingiza kwa werevu. Hivi unajua kwamba makanisani hutasikia watu wanahubiri manabii wa uongo. Watakwambia uwe makini na maji na mafuta ya kukanyaga. Muongelee nabii wa uongo kama anavyomuongelea Yeremia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama Isaya anavyomuongelea, kama Petro anavyomuongelea, kama Yesu Kristo anavyoongelea. Maana waite majoka wana wa majoka. Ndipo utakuwa umewasema. Lakini unasema uwe makini, kuna maji, yani unaogopa nini? Sema kweli. Sema kweli. Na kwa sababu unaogopa kujisema. Anaongelea manabii wachungaji ndio Mungu ametoka kuwasema wenye kuhubiri uongo. Hoja ya pili, hoja ya tatu. Tulishaona hoja ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya kwanza tumeona kwamba kuna hukumu, ya pili tumeona kwamba watu shetani hupanda mbegu wakati wa giza ambayo ni giza ya kiroho na tumefafanua sana. Hoja ya tatu, waovu wataendelea kuwepo. Mtu anaweza kusema okay, tusome mstari ule wa 29 na 30. Anasema hivi, 29 na 30. 29 na 30, hebu twendeni haraka kidogo. 29 na 30 anasema hivi, akasema la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja nao. Yaani mtu anaweza kusema sasa mbona Mungu anaruhusu manabii wa uongo wanatawala na kutamalaki? Labda sio manabii wa uongo, wangekuwa waongo sangewatoa. Mungu anasema hapana, mimi sitaondoa magugu wala sitaki nikiaondoa nije nikaumize ngano zangu. Yaacheni yakuwe pamoja mpaka mwishoni. Kwa hiyo lazima manabii wa uongo wataendelea kuwepo na Mungu hata waondoa. Nahitaji kufafanua zaidi hapo. Siliko wazi. Huhitaji. Mungu anasema, Biblia inasema mstari ule wa 41 40, tusome mstari wa 41. Niko kwenye Mathayo 13. 41 anasema hivi. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake nao watakusanya kutoka katika ufalme wa machukizo yote, ufalme wake machukizo yote. Mungu anasema ni mpaka siku za mwisho ndipo atakuja kuwaondoa. Vinginevyo ataendelea kuwaacha. By the way, tusingekuwa na manabii wa uongo, tusingekuwa na cha kuhubiri. Ukiwa na shamba halina magugu, halina kitu gani, utakuwa huendi shamba sasa. Utakuwa unalala. Sasa inaendelea. Shamba halihitaji mbolea, halihitaji maji, halihitaji kung'olewa magugu.
Halihitaji nini, liko salama. Lakini Mungu anataka tufanye kazi kwenye shamba lililo na magugu, tuweze kuvuna ngano kwa jasho. Tuweze kupata thawabu ya kazi yake. Lazima tufanye kazi katikati ya mbwa mwitu. Anasema angalieni watuma kama mbwa mwitu katikati, kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ndio magugu haya. Hoja ya pili anasema hivi. Punje ya haradali. Hoja ya pili ni mfano wa punje ya haradali. Punje ya haradali, tusome mstari ule wa 10 na punje ya haradali inatufundisha nini? Tusome mstari wa 31. Anasema akawatolea mfano mwingine akisema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mbegu zote au mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Maana yake ni nini? Anaongelea kitu ambacho ni kidogo, kidhaifu, lakini hatimaye kinakuwa kikubwa, baadaye ndio kinakuwa ni mti mpaka ndege wanakuja wanakaa humo, wanapata mahitaji yao, wanapata maisha yao mle. Anasema huo ni mfano wa ufalme wa mbinguni. Mnakumbuka hii mifano iliyo kwenye Mathayo 13, tuliona mifano ilikuwa siku ya kwanza tuliona nili summarize ile mistari. Nadhani ilikuwa kama mifano 11, 13 kwa mimi. Huu ni mfano mmoja wapo. Na yote alikuwa anasema ni mfalme wa mbinguni umefanana, ufalme wa mbinguni umefanana. Mungu anataka tujue maana ya ufalme wake. Anataka tujue maana, tujue uhalisia wa yale, yaani tusiwe wageni katika ufalme wa mbinguni. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mbegu ya haradali. Mbegu ya haradali anasema ni mbegu ndogo, ni dhaifu kuliko zote. Nilijaribu siku moja kufanya kama kautafiti kuona ile haradali ikoje. The mustard seed anaisema kwa lugha ya Kiingereza King James. Ni kama ulezi. Ni ndogo kidogo kuliko ulezi. Nani anajua mbegu ya ulezi ilivyo? Ni ndogo kuliko mboni ya jicho hii. Kwa hiyo ukisema unaipanda, yani hata unaweza usijue kama umepanda. Ni kama vumbi fulani au kama vumbi za sukari au za mchanga. Yeye anasema ufalme wa mbinguni ni mdogo mdogo, unapoanzia ni mdogo, lakini hukua na kuwa mkubwa. Leo hii ufalme wa mbinguni, kazi za Mungu, neno la Mungu, vyovyote vile ni vidogo machoni mwa dunia. Mamlaka za dunia zina nguvu. Manabii wa uongo, nguvu za yule mwovu ni zina nguvu. Manake kama ni mbegu, ni mbegu dhaifu. Leo hii ukitaka kuhubiri injili ya ufalme wa mbinguni utakuwa mdogo, kutakuwa na watu wanakuzidi. Kama ni idadi ya ukilinganisha kanisa lenye watu wanaohubiri injili ya Yesu Kristo na wanaohubiri injili za uongo, huwezi kuwalinganisha. Hawa ni wakubwa, hawa wa uongo. Kwa sababu ufalme wa mbinguni huanza kuwa mdogo. Lakini hatima yake ni ushindi. Shetani anaweza kaitawala hii dunia, anaweza akazalisha makanisa, akazalisha kila kitu, lakini hatima yake mamlaka yake itachoma, ufalme wa mbinguni utasimama. Ukijiona uko katika ufalme mdogo, uko katika kanisa dogo, usifikiri kwamba ni kwa bahati mbaya. Hapana, ndicho Yesu anachosema. Lazima mwanzoni kazi ya Mungu iwe dhaifu dhaifu, iwe ndogo ndogo, iwe kama chembe ya haradali. Haiwezi kaanza ikawa ni kama chembe kubwa kama ni mbuyu. Hapana, itaanza ikiwa dhaifu. Itakuwa ikiwa dhaifu. Na nakuhakikishia ukienda kwenye shamba, ukiacha magugu na mazao yakakuwa pamoja bila kupalilia, bila kufanya nini. Huu ni mfano huko tofauti. Yaani magugu huwa yana nguvu kuliko mazao. Mazao yanakuwa kama dhaifu. Kwa sababu ndio ufalme wa mbinguni ni dhaifu, ni chembe dhaifu, ni mbegu dhaifu. Leo ufalme wa mbinguni ni mdogo. Leo ukitafuta mtu anayehubiri injili ya Yesu Kristo na mtu anayehubiri injili za uongo, huyu wa Yesu Kristo ni mdhaifu na watu hawamkubali. Ukionekana umebeba Biblia unapeleka injili nyumba kwa nyumba, unaonekana kichaa kwa sababu walio wengi, yani wewe ni mdhaifu, huna mwingine, uko peke yako, lakini wengi utasikia miziki, TV, vitu vikubwa vinaendelea vya dunia, lakini vya Mungu ni vidhaifu. Kwa sababu ni mbegu dhaifu duniani.
Ukiwaita watu kwenye injili, anaweza ukiwakaribisha watu 1000 hapo utapata mmoja atakuja. Si ndio? Lakini ita watu waende kwenye nani? Kupokea mwenge. Au kwenye kampeni za Chadema au za CCM. Watu watakuja katika mamia na maelfu na maelfu. Wengine wanaweza kusafiri kutoka mpaka mikoa ya mbali kuja kwa sababu ufalme wa mbinguni. Hebu angalia watu wanavyoshabikia mipira kwenye TV. Hawezi wakashabikia neno la Mungu namna hiyo hata siku moja. Hebu tafuta, wanakuambia mechi moja ya Ulaya wanaziita sio UEFA, sio UEFA. Inaweza ikawa na washabiki ikaangaliwa na watu mabilioni, hata bilioni 5, 10. Lakini hebu chukua mstari wa Biblia warushie watu kwenye mitandao, hata hakuna anayeangalia. Kabisa. Hata kama utaweka ujumbe pale wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa mbinguni mdhaifu ni lakini hatima yake lazima zitapishana. Lazima zitapishana. Lazima zitapishane. Twende kwenye mfano wa mwisho wa leo. Mfano wa mwisho au fumbo la mwisho ni chachu katika iliyofichwa katika unga. Tusome mstari ule wa 33 anasema hivi. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga hata ukachachua wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuambia neno, ili litimie neno la nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitatamka yaliyositirika tangu awali. Leo hii kila neno la Mungu, kila kweli ya Mungu. Leo hii watu wana majibu, wana vitu ambavyo hawana majibu yao. Hivi unajua Wakristo wengi hawajui hata hatima ya maisha ya wanadamu. Hajui sijui mwanadamu anaishi wapi na nini. Watu ni rahisi tu kusema Mungu ampokee, Mungu ampokee, lakini hajui. Lakini Mungu kafafanua vyote hivi. Biblia inasema baada ya kufa hukumu, mwanadamu atasimama katika hukumu. Na Biblia inasema yeyote aliyemwamini Yesu Kristo hatasimama hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Lakini vitu kama hivyo Mkristo mwingine anadhani kwamba atatoka asimame kwenye hukumu. Niko hapa na wasiwasi. Maana yake unampungukia Kristo eti. Lakini naomba tuangalie ile chachu. Chachu ni hamira. Hamira anachokisema Yesu Kristo, anasema kuna mwanamke aliyechukua chachu, hamira, akaificha ndani ya unga. Pishi tatu, maana yake yani unga mwingi, hamira kidogo. Ile hamira ikatafuna, ikasambaa, ikachachua unga wote. Ufalme wa Mungu, haka ka Biblia unakoona kadhaifu na nini? Haka ka Injili unaweza kupeleka ukawapa huyu ukawapa huyu, ndiko ambako katamea na kufunika dunia nzima. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Unaweza kukuta watu 100 wako wanaimba nyimbo za Diamond. Ukakuta mtu mmoja labda ndo anasoma neno la Mungu. Hatima yake hizi nyimbo za Diamond zitakufa, ili neno la Mungu hii chachu hii itaenea kwa dunia nzima, na ufalme wa Mungu ndio utasimama, ufalme wa dunia utaanguka. Hiyo ndio hatima yake. Hiyo ndio hatima yake. Chagua upande mzuri. Chagua upande mzuri. Chagua upande mzuri. Huna haja ya kuona kudhani kwamba labda uungane na ulimwengu, hapana. Hii dunia iko njiani inaenda kwa yule mwovu. Simama na Mungu wako. Simama na Mungu wako, simama na neno la Mungu. Wakati mwingine uwe tayari kuchukiwa, uwe tayari kutengwa, uwe tayari kukataliwa, kwa vyote hivyo. Kwa sababu hivi vitu haviendi pamoja. Huwezi ukampendeza Mungu ukapendeza na wanadamu hata siku moja, haipo siku moja. Huwezi ukampendeza Mungu ukapendeza na yaani ukazishika zote njia mbili hata siku moja. Hapa naongea na mtu aliyeokolewa, lakini ambaye ana jukumu la kuleta kuwa sehemu ya ufalme wa Mungu ambao ndio utakaoshinda, ambao kama ni mbegu za kondeni, yale magugu yatachoma moto, ngano itawekwa ghalani, itavunwa, itatunzwa. Kama ni mbegu ya haradali, hatimaye ule mti utasimama. Naomba nikuombe usimame na Mungu, usimame na kweli ya Mungu.
Usidanganywe na walimwengu na mbinu za dunia hii. Mungu akubariki sana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya sehemu hii ya maandiko. Naomba bariki kusanyiko lako la mahali hapa, tubariki pia katika kipindi vinavyoendelea. Tunakushukuru kutujuza mapenzi.